Kwanza niwashukuru wageni wetu, watu mashuhuri ambao mmetuunga mkono kwa hali na mali kwenye kampeni hii ya Twenzetu Kileleni. Mmeifanya kampeni hii kwa kweli imekuwa kubwa na inatarajia kuleta tija ambayo tulikusudia. Tunawashukuru sana, lakini pili tunawashukuru watu wote ambao wamejitolea kutufadhili ikiwemo taasisi ambazo ziko chini ya wizara yetu, lakini pia wadau mbalimbali kutoka kwenye chama cha wakala wa utalii. Tunaye ndugu Cuthbert wa Asante Tours ambaye amejitolea kuwa chief judge. Yeye pamoja na timu yake ndio wana organize jambo hili kwa ujumla, lakini pia wadau wengine mbalimbali kama Zara Tours na wengine ambao sintoweza kuwataja. Lakini pia ninawashukuru sana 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 kwa dhati na celebrities wote ambao mmejitokeza kutuunga mkono na kwamba mko tayari kwenda kileleni kesho. Sio kilele kingine kile Steve, naona unamnong'oneza Babu Tale, ni kilele cha mlima Kilimanjaro ama maarufu kama Uhuru Peak. Mimi sina mengi ya kusema, lakini ninaona kwa maandalizi ambayo tumeyafanya, mwalimu wetu ndugu Cuthbert amefanya kazi kubwa kutuandaa kisaikolojia, physically, kimwili. Tuko tayari kwa kweli kukonka kilele cha mlima Kilimanjaro. Na ninaamini watu wengi watafikia malengo yao, manake katika timu hii kuna watu wamekusudia kufanya safari ya siku moja, wengine wamekusudia kufanya safari ya siku mbili, na wengine ambao tumekusudia kufika kileleni. Kwa hivyo sote kila mmoja na malengo yake, tunaombea dua kila mtu afanikiwe. Nadhani hii inatosha. Nyingine endelea.
Nashukuru waziri kwa maneno mazuri sana kwetu. Simba.
Mimi kwanza ningesema nashukuru sana kwa kupata fursa kuwepo hapa, lakini kabla ya kuenda mbali niseme kwa dhati kabisa namshukuru sana Mheshimiwa wetu Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kumteua waziri wetu wa Maliasili na Utalii Mheshimiwa Kigwangalla, kwa sababu kumteua kwake alimteua mtu sahihi na mtu ambaye alijua kabisa kwamba anajua namna utalii kutangazwa. Za zamani zile tulikuwa na viongozi walikuwa wako sawia, lakini mkuu alipokuja hapa kuna vitu kidogo ameviongezea. Kwa sisi kama wasanii tunaamini kwamba tuna nafasi, kuna watu wanatazama wanatupenda, na tulitamani sana kesho na kesho kutwa tuwe wa kwanza kutangaza utalii wetu. Tuko tunaona kama tumekuwa mbali, tunatangaza tu vitu vingine. Mfano kama mimi ni balozi wa Pepsi, balozi wa Nice One, balozi wa Pearl Match. Yaani kwa nini nisitangaze nchi yangu? Sasa wakati mwingine huwezi kujiingiza tu kujishobokesha kutangaza vitu usiku tunakosea. Lakini mheshimiwa hapa aliangalia akatumia akili yake akasema kabisa kama tukishirikiana na wasanii na celebrities kutoka Tanzania, basi ujumbe utafika kwa namna moja nyingine, tutaachieve sehemu fulani. So sisi tunamshukuru sana na endelee na moyo huo huo. Tunaamini sio tu sisi tulikopo hapa, kuna wengine wengi ambao pengine leo walikosa labda nafasi ya kuweza kufika hapa, lakini tunaamini wanatamani kutangaza utalii wetu. Tuna vivutio vingi, mimi nilipata bahati ya kutembea sehemu tofauti tofauti kuona na kuvitangaza. So nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri na kuomba uendelee na moyo huo huo, na sisi tuhakikishe tunatangaza kinaga ubaga, watu wafike, kwa sababu kwa namna moja nyingine wakifika ndipo nchi yetu inazidi kutangazika, pato la nchi yetu linaongezeka, na pato linapoongezeka hata katika sekta tofauti tofauti basi zinaweza kuwa zinaboreshwa zaidi. So mimi nimefika na nimejiandaa vizuri. Wakati naongea na Mheshimiwa Waziri nikamwambia kwa namuomba nipate favor ya kupanda kwa siku moja kwa sababu nina uwezo huo. Nikamwambia bana, mimi nikamwambia kama nitapata ruksa kilomita 37 mimi naondoka tu siku moja, ni kama nafanya show masaa mawili, napanda nashuka narudi huko nakuta watu wakina MWANA FA bado ukota ukota. Akasema hapana, lazima tuende kwa pamoja. Kwa hiyo tutaenda kwa pamoja na tunaomba Mwenyezi Mungu atusaidie tufike salama, na hakuna kitu ambacho kinaboa nasikia kama kuna watu wengine kutoka nchi za nje wanakuja wanapanda, sisi tumekaa hapa hapa. Lazima tuwe watu wa kwanza kufanya vitu na tuweze kuvitangaza na watu wengine wafuate. So mimi nashukuru kupata nafasi na nasubiria kesho kwa hamu sana.
Asante sana Simba. Tumsikilize
Haya,
watu wengi wamesema utaishia hapo juu tu.
Kwanza kiukweli kabisa na mimi nirudi pale pale kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unajua utamu wa kumchagua kijana na ujua vijana wanataka nini ngomani. Kwa hiyo mimi simsifia Hamisi Kigwangalla. Hamisi Mheshimiwa amejua kama dhumuni letu sisi kama vijana tuna dhumuni la kutangaza utalii wetu wa ndani. Watu wengi wanaamini utalii ni kwa ajili ya watu wa nje. Wazungu tu wanaamini hilo. Lakini utalii unaanza na mimi na wewe, afu tuambie na wale watu wa nje karibuni. Kwa hiyo Hamisi kwa hilo kaliweza sana. Kaliweza sana, na Mungu amjalie hapa, asiishie hapa, tufike mbele. Haiwezekani leo unaenda London pale, sisi tuliosafiri safiri kidogo, unaenda London pale eti utalii wetu wa ndani anayetangaza Mkenya, Mganda. Mi nimezungumza Ulaya pale nimeona. Unaona kabisa, yani unashangaa kwa nini msimpe Diamond? Kwa nini msimpe Steve Nyerere? Kwa nini msimpe JB au Mwana FA? Ukiambiwa nini anaambiwa kwamba huyu hana nguvu hiyo. Lakini nguvu hiyo anaipata wapi kama serikali msiiweke? Nguvu hiyo anaipata wapi? Sasa dhamana aliyopewa Mheshimiwa Rais na wananchi wa Tanzania, akampa dhamana nyingine Mheshimiwa Hamisi Kigwangalla, atupe dhamana na sisi. Leo hii nilienda siku moja pale New York pale, naona kabisa kwamba eti sinema bora, movie bora New York imechezewa Tanzania Ngorongoro, lakini kipengele kilichopigiwa kula sana ni zile sehemu ambayo ilichezewa wanyama ya Ngorongoro, mlima Kilimanjaro, ndio imepigiwa kula nyingi na watu wamesurvive, imepita kwenye awards. Lakini ukiuliza kwamba ni msanii gani wa Tanzania aliyojumuika, hakuna. Kigwangalla kaja kutuokoa. Mimi nakwambia wewe unaweza ukawa unafanya vibaya kazini kwako, lakini peponi upo. Mimi nawasiliana sana na huyu bwana mkubwa, namjua Mungu, mimi tunafanya mawasiliano vizuri sana, namjua peponi upo. Sasa mimi nataka kusema kwa kesho sijaona kijana yoyote hapa, hamna simba wala chui. Mimi nyati. Nyati hana mbwembwe. Nyati hana mdogo wangu, nyati hana mbwembwe. Nyati hana mbwembwe. Kwa hiyo mimi kwanza nimshukuru sana. Lakini kingine kikubwa zaidi, Watanzania wote, sehemu ambayo tunajivunia utalii, utalii ni mkubwa sana kwa Tanzania yetu. Ukienda Brazil pale kuna kitu wamekikosa. Ukienda Italia kuna kitu wamekikosa. Sisi tuna ardhi yenye rutuba, tuna rais bora, tuna vijana wenye vipaji, wakina Platinum hapa hapo, mimi nipo, Rich yupo, tuna mameneja wapo, ingawa wanayumba yumba kidogo wapo, tuna wanamuziki wazuri wapo, tuna viongozi wazuri warefu, ma gentleman na wanaongoza wapo. Tunafeli wapi? Tunafeli wapi? Kwa mimi nataka niwahakikishie Watanzania wenzangu, mlima wa Kilimanjaro nitaupanda kwa idea hizi mbili, 4 4 2. Yaani nitapanda nitashuka, nitapanda nitashuka, nitapanda. Haijawahi kutokea. Haijawahi, never end. Never. This is lactogen. Yaani na iko vizuri.
Umekunywa maziwa sasa.
Nimekunywa maziwa sasa. Mheshimiwa Waziri, mimi nakushukuru sana. Umetuinua kama alivyosema Platinum hapa, na tuko na mjumbe wa BASATA Bwana Mwana FA kutoka mziki mpaka mjumbe wa BASATA, ndio maisha. Sasa mtulie wewe. Tunakubaliana kwamba katika mfumo tuliokuwa nao wasanii tuko wengi sana tutakaopanda. Na mimi nakuahidisha Mheshimiwa Waziri, tumejipanga. Tumejipanga na naomba tufikishie salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba sisi si wale wa kulegalega tena. Kuanzia leo ulipokianzisha kilele hiki, wewe pamoja na wasaidizi pamoja na balozi wetu Miss Tanzania Elizabeth, tunasema kwamba hakuna kulemba. Kauli mbiu hakuna kulemba. Tumeshirikiana na wewe kijana mwenzetu, ndugu yetu, na dhamana uliopewa ni dhamana ya ukweli kabisa, na ninakuahidi tuite popote kwenye maslahi ya nchi tuko tayari. Lakini kwenye maslahi ya mmoja mmoja hatuko tayari. Kwenye maslahi ya nchi tuko tayari. Kwenye maslahi ya mmoja mmoja hatuko tayari. Mimi na wenzangu tuko tayari kwenye maslahi ya nchi kumsaidia Mheshimiwa Rais kufika kileleni. Inawezekana, kileleni tutafika. Na kesho 442. Asante sana.
Shukuru Steve, ni wakati wa Mwana FA.
Mheshimiwa Waziri ndo ana kazi ya kumove mic.
Tusikilize ngeli kidogo.
Kidogo lawama umetupa. Umetupa kidogo lawama.
Habari za saizi? Nini? Nilikuwa na siku nakwambia tu umesahau mjumbe mwingine wa BASATA huko kulia kwako.
Wote mnajijua tabia zenu.
Bwana, kwanza mimi nashukuru kwa hii fursa ya kuwa hapa. Kama ambavyo wenzangu wote wametangulia kusema, nipeleke shukrani za kipekee kwa Rais Magufuli kwa kutupa huyu mtu Mheshimiwa Kigwangalla kama waziri wa hii wizara. Tulikuwa tunajadili, tumekaa kwa muda mrefu hapa, na moja ya vitu ambavyo tulikuwa tunajadili ni jinsi ambavyo sehemu nyingine duniani ambazo pengine zisingeweza kuwa vivutio kama ambavyo sisi tunavyo, zilivyo na hype kubwa, zinavyo bang, na kuona kwamba kuna tatizo mahali, hatufanyii kazi hype yetu vya kutosha, vivutio vyetu hatuvitangazi sawa sawa, na hili ni jukumu letu. Yani ilibidi tuchukue sheria mkononi. Hiki ni kitu ambacho pengine watu wangetaka kulipwa kukifanya, lakini unajua tumekuwa tu, mimi naongea na Mheshimiwa Waziri kwa muda mrefu, tumekuwa tuna mbegu wengine wa mheshimiwa, kama kuna sehemu tunalala, kama kuna sehemu kuna kitu hatukifanyi sawa, tuna namna nyingi sana za sio tu kuingizia kipato, lakini kuifanya nchi yetu ijulikane, tuitangaze zaidi kwa hivi ambavyo tumejaliwa na Mwenyezi Mungu, hatukulipia kitu chochote. Na bahati nzuri anasikiliza kila wakati ambapo unamfikia, anakupa nafasi ya kumweleza nini unawaza, ambacho ni kitu kizuri. Mshukuru Mheshimiwa Rais, shukrani za kipekee kwa kutupa viongozi hawa vijana ambao wanaweza kutusikiliza, japo mara nyingine tunakuwa na mushkeli wa hapa na pale na viongozi wengine vijana wenzetu, lakini tumefika mahali tutafika tu. So si tumejiandaa vya kutosha kupanda mlima kama sehemu ya kwanza ya namna ambavyo tunataka kuvitangaza vivutio vya nchi hii. Mheshimiwa alikuwa anatubembeleza hapa nje, tulikuwa tunamwambia bwana, tunaweza kupanda siku moja. Jamaa alikuwa anasema eti wao anataka kwenda arudi atukute sisi tutajikongoja, ambacho sio kweli Diamond. Mimi ndo nilikuwa namwambia bwana mheshimiwa tulifanye ili tukio kwa siku moja. Mheshimiwa, oh bana, hali ya hewa inabadilika, kusije ikawa yeye ndo katushika hapa kusema ukweli. Huyu jamaa ni daktari, kwa hiyo kuna vingi pengine anavijua, sisi watu tu tunashindwa kuvijua, kwa hiyo ni bora tumsikilize. Kwa hiyo tutakwenda kwa spidi ambayo inashauriwa na wataalamu. Bahati nzuri tuna wataalamu wa masuala hayo ya kupanda huo mlima, wanaujua nje ndani, na naamini kwamba tutaenda na kurudi salama, na I hope Bwana Steve atafika kileleni na sio mikwala tu mingi kama ambavyo, kwa sababu naamini kama Steve atafika kileleni kila mtu atakuwa amefika. Hicho ndo kitu ambacho ndo hakika nacho. Kwa hiyo I'm looking forward to this, kuona namna ambavyo naweza kwenda kupiga picha kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Asanteni.
Na wamempongeza Mheshimiwa Rais kwamba macho yake yaliona vizuri kumchagua mheshimiwa huyu katika wizara hii, na mimi nakubaliana nao kwamba mbali tu ya kwamba achana na ukijana wake na umri wake kwamba uko sahihi katika kufanya kazi, lakini namna anavyofanya kazi ni tofauti. Hizi kazi nataka ubunifu na kuona tofauti na wengine ambao wamekutangulia wamefanya, na pongeza sana kwa namna unavyofanya kazi. Lakini tukirudi kwenye tukio, watu wamekuwa kila mtu amekuwa akijinadi namna ambavyo atapanda mlima. Lakini mimi kabla sijaja, mheshimiwa, sikukwambia tu, nilipokea vitisho vingi sana kwa watu niliokuwa naongea nao kwamba wengi wanashindwa, wengine wanakufa, wengine sijui wanabebwa machela. Mimi nataka niwe role model ya watu wote ambao wanaogopa kupanda mlima. Kwa kufika kwangu kileleni kwa muda ambao uko sahihi na kurudi, na hakika nitawavutia wengi kwamba ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo siko tayari, nilikuwa namwambia Mheshimiwa Hamisi kwamba nikifeli kupanda mpaka kileleni nitakuwa nimemwangusha, kwa sababu watu wengi Katika hii tupsi yote, it goes without say, watu wengi wanaangalia kama mimi nitafika, lakini if you take a very good care, I mean, if you look at me, utagundua kwamba mbali na kwamba nimepungua sana uzito, siku zote nilikuwa nikijinadi kwamba ni giant, now mimi ni giant kweli. Ukiniangalia vizuri, lakini sitofautiani na ndugu zangu wa Marekani wanaocheza basket. Just take a look at me. Kwa hiyo mimi nitafika mapema kuliko watu wote unaowaona hapa. Nimepunguza weight karibu kilo 15, lakini hilo pia sio tatizo. Hata weight yangu ingekuwa vile vile bado ningefika mapema. Nilikuwa naongea na wale matrainer kwa sababu
Kwa kufikiria kuweza kutumia wasanii katika fursa hii. Nampongeza Mheshimiwa Rais kupitia wizara yako ya Maliasili na Utalii. Sikuwahi kuwaza kama nitakuwa na mzuka kama huu. Nimetembea mbuga, nimeona, nimejua mengi na nimesoma shule, lakini sikuweza kuyasoma ambayo nimeyakuta Ruaha na mbuga nyingine nilizoenda. Kwa hiyo nakushukuru Mheshimiwa Waziri pamoja na wizara yako. Hili ni jambo jema kutumia sisi wasanii. Tunajifunza mengi na sisi ndio watu ambao tunaweza kutangaza utalii wetu wa ndani kwa sababu tunajulikana ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema niko timamu kiakili na kimwili na naahidi nitamaliza mlima na nitaitangaza nchi yangu popote ninapokwenda nje. Nashukuru sana.
Diamond amezungumza kwenye interview hiyo. Very interesting. Tumalizie na Richi.
Asalamu alaikum. Mimi pia niungane na wenzangu kwa kumshukuru Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa uteuzi mzuri na sahihi wa ndugu yetu Dr. Hamisi Kigwangalla. Nasema hivi kwa maana nzito tu na kwa maana pana. Waandishi aligusia mmoja mwanzo, tumekuwa na viongozi wakubwa kwa maana ya wizara wengi tu, lakini hatujawahi kukutana hivi. Nyie ni mashahidi kukutana hivi na kufanya haya tunayofanya. Lakini niseme tu kuhusu utalii wa ndani. Sisi tunafanya utalii wa ndani, lakini baada ya kufanya sisi, wenzetu wanaona, wana adapt kutoka kwetu. Kuna watu wana page zao ni nzito sana, wakina Platinum pale. Ni kwamba inasafiri mwendo mkubwa, anachokifanya kinaenda mwendo mkubwa, tunapata mileage kama nchi. Tunaona tena dada yetu amepata ubalozi. Hii ni unaona kabisa mtu anapoelekea. Kingine amekigusia JB ni kwamba wakati anakuja amepata vitisho vingi sana. Ni ukweli ulio wazi kwamba watu wanaamini kwamba kupanda mlima Kilimanjaro inahitaji msuli na mazoezi ya kutosha. Lakini Dokta, nikuhakikishie tu kwamba watu wako waliotupa kutuelekeza au kutufanyia training wamefanya kazi kubwa sana. Tumefundishwa ni jinsi gani tunaweza kupanda mlima, utaratibu, kunywa maji kwa wingi. Kuna wazee zaidi ya miaka 70 na kitu walishawahi kupanda, na tulielewa kama wenzangu walivyoelewa, nataka kupanda na kushuka ni kwamba unakwenda kwa hatua kwa hatua. Kuna vituo utakwenda kilomita 8, utakwenda kilomita zingine, utalala sehemu siku mbili, utakwenda utamaliza na utashuka baada ya siku mbili. Sasa kwa kuona hivyo, tunaamini kwamba wote hapa tutaweza. Tutaweza kwa sababu tayari tulishaandaliwa. So niseme tu kwamba tutapanda na tutamaliza. Lakini pia kama ulivyoanza watu wamekwenda Ruaha, ni kwamba ni dhamira yako ya kwamba kuhakikisha kwamba utalii wa ndani unakwenda, lakini paundwe tena kitu kama hichi inakuwa ni kama Wasafi Festival, kwamba every year kuna kupanda. Lakini pia Imani Kajura, mzee wangu wa mbunifu, kuna kitu kinaweza kuwa kinaitwa Youth Cultural Ambassador. Utanielekeza vizuri MWANA FA katika Kiingereza, ambacho kwamba panakuwa panatafutwa mshindi wa namna hiyo. Nani anaweza kujua vivutio vingi, anaweza kujua tamaduni zake nyingi, Na ngoma za kikwao, vyakula vya kikwao, yani vitu kama hivyo, kutengeneza bingwa wa taifa. Imani najua umeshachukua, tutakaa baadaye tutaongea vizuri kwenye hilo. Hili litafanya every year tunampata balozi atakayewakilisha, mabalozi yasiyo mmoja, wao mabalozi wengi, lakini kwa kuandaa namna hii ya vitu vinaleta motisha na watu kupambana. Tunafahamu kwamba tuna vivutio tulivyovisoma tukiwa shuleni vya kutosha, lakini kuna vivutio vingine vinaibuka, watu wanakuwa hawavijui. Lakini tukiwa tuna vitu kama hicho nilichokuambia, nilichokizungumza, ni kwamba vitakuwa vinatajwa vivutio vipya kadri tunavyokwenda, na watu watapata kuvijua, ambao sisi wengine hatukuvisoma na havilikuwa vitambuliki kwa wakati huo, lakini tutasema wao kwa kuona kwenye television au kusikia katika maredio. Baada ya kusema hayo, niwaambie jamani, sisi ni Watanzania, tuone wazalendo.